So ladies and gentlemen, kwa sasa tumefika wakati ambapo Iran ama nchi ya Iran wameanza kujitambua na wanataka pia vile vile dunia iweze kujitambua kuhusiana na vita ambavyo vilikuwa vimesimamishwa kwa siku 21 ambazo ni wiki 3, ambapo kwa sasa yale makubaliano yao ambayo yalikuwa yanapaswa kukubaliwa ndio ili vita hivi viweze kumalizika kabisa yaligonga mwamba, ikimaanisha kwamba wakati wowote kuanzia sasa ama wakati wowote kuanzia siku 21 hizi zikishaisha, vita hivi huenda vikaisha. Na Iran imekuja na kujaribu kuelezea dunia iweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu dunia ilikuwa iko upande wa Amerika pamoja na Israel ikitaka kuambia wa Iran ya kwamba hao ndio watu ambao wanatamani vita ama Iran ndio watu ambao wanaleta uchochezi wa vita. Hivyo basi wamejaribu kueleza na kujieleza kwa dunia ili waweze kuambia dunia ya kwamba sio sisi tunaohitaji vita wala sio sisi tulioanzisha vita. Aliyoanzisha vita ni mtu so and so, anataka kuendelesha vita hivi ni mtu so and so, na ambaye ana uwezo kabisa wa kumaliza vita hivi ni mtu so and so. So wamekuja hivi kupitia waziri wa mambo ya ndani wa Iran ambacho anaitwa Araghchi, anasema hivi: sheria ya kimataifa imekufa, yani international law is dead. Ile sheria ambayo inawekwa ya United Nation ambayo inashikilia masuala mazima ya kwamba endapo kutakuwa na lolote kwenye nchi fulani yoyote dunia hii, basi sheria hiyo itachukua mkondo wake na iweze kufanya kazi yake. Lakini kuna baadhi ya nchi ambazo wakivunja sheria yoyote ya kidunia wanaonekana kambe kama hao they are okay, lakini kuna nchi baadhi vile vile pia endapo itavunja sheria hiyo, basi wanaonekana hao ni wahalifu na kubandikwa jina na kuitwa the terrorist. So amekuja akisema hivyo kwamba hajakosa sheria ya kimataifa kutumika pekee wakati magharibi yanapotaka. Aha, so wakiamnisha kwamba sheria ya kidunia inatumika pale tu endapo nchi za magharibi zinataka sheria hiyo itumike, lakini endapo nchi zingine ambazo ziko low, acha tusome tumalize. Wakati Israel inapolipua Gaza, kimya. Wakati Marekani inapovuruga Iraq, kujilengeza, wakati Iraq inajilengeza ukiukaji. So wajua, nimeweza kufafanua hii kwa Kiswahili hapa, lakini naona itatukoroga. So acha turudi tu kwa ile yetu ya Kizungu ambayo ilikuwa inasema hivi. Sio yetu ya Kizungu ilikuwa inasema hivi. Iranian foreign minister Araghchi says international law is dead. He's not wrong. So this is the elaboration why the international law is dead at the moment. International law only applies when the West wants it to do. So the only West countries, when they want the law to be applied, if them wanafikiria kwamba hiyo sheria inawafaidi kwa njia moja ama nyingine, basi watahakikisha kwamba sheria hiyo ya kidunia imefanya kazi. Akaendelea kusema kwamba when the Israel bombs Gaza, silence. When the US invades Iraq, silence, defense. When the Iran defend itself, violation. The law is not dead. It was never alive. It was always a tool. And now the world sees it. So wakimaanisha kwamba sio tu tuseme kwamba sheria imekufa, tuseme tu kwa pamoja kwamba hakukuwa na sheria, na sheria iliyokuwepo ilikuwa ni sheria ambayo imetengenezwa kama kifaa cha kuadhibu wengine. Akimaanisha kwamba ama akiendeleza ambao alikuwa amejieleza hapa kusema kwamba endapo Israeli inaenda mpiga Gaza na kuua watoto na kuharibu majengo na kufanya vyote ambavyo wamefanya na kufanya uhalifu wa hali ya juu, hiyo haionekani ya kwamba sheria inapaswa ichukue mkondo wake imwadhibu Muisrael ama kumkataza Muisrael aendelee kufanya kile kitu ambacho anakifanya ndani ya nchi ya Gaza. Akaendelea na kusema kwamba dunia imenyamaza na sheria hiyo ambayo iko kwenye Umoja wa Mataifa duniani itaendelea kunyamaza kwa sababu ni Israeli inatekeleza unyama huo. Ikaendelea kusema kwamba when the US invades Iraq, no one is talking anything. So Waamerika wakiingia ndani ya Iraq na kuleta sintofahamu na kusumbua na kupiga watu kutoka Iraq pale, dunia inanyamaza, sheria inanyamaza, hakuna mtu yote ambao anaongea. Mwamerika huyo huyo anaelea hapa, when America Goes to Iran and Iran use self-defense to defend itself, Iran is being told they are violating the law. So Mwamerika akienda zake Iran na kuanza kulipua mabomu ndani ya Iran, kuanza kupiga wa Iran na kuanza kuwadislocate watu wa Iran, sheria hiyo hiyo ama wale waliotunga sheria hiyo hiyo ya United Nation, Umoja wa Dunia, wanakuja na kusema kwamba Iran inafanya mashambulizi ama Iran ni wahalifu wakubwa, wakati Iran iko pale kwa minajili ya kujitetea baada ya kwamba imelipuliwa. So tukumbuke ya kwamba nchi ya Iran ni nchi ambayo haikuanza vita. Nchi ya Iran ilikuwa nchi ambayo inataka amani, ni nchi ambayo ilikuwa haitaki hivi vita vifikie pale ambapo pamefika kwa sasa, ikizingatiwa kwamba hawa hawakuwa na demand zozote kwa wakati ambapo vita vilikuwa vinataka kuanza. Iran hawakutaka chochote. Iran hawakuenda kwenye meza ama hawakuambia Mwamerika tuketini kwenye meza tutake ABCD ili vita hivi visianzwe ama vita hivi visiendelee. Iran was just okay, but Mwamerika ni nani? Mwamerika akaja akamwambia mimi niko na demand, na moja ya demand ambazo ninataka kutoka kwa Iran ni kwamba usitengeneze nuclear bomb na wala usitengeneze mahali kokote ambako unataka kutengeneza nuclear bomb. Sitaki mimi kama Mwamerika, sitaki wewe Mwiran kwenye nchi yako huko na watu wako na pesa zako na chochote kile ambacho uko nacho, sitaki utengeneze hivi na hivi na hivi. Ndio Mwiran akacheki, sasa huyu ni nani aniambie hivi? Who is this Iran to come and aje anipe sheria kwa nchi yangu? So tuketi kwenye meza tuweze kuzungumza ni kitu gani ambacho nataka, tuweze kutafakari, tuone kama yes naweza nikakutii ama nitakudharau. Ndio pale ambapo Muiran akamdharau Mwamerika baada ya kwamba amemwambia kwamba huwezi ukanifanyia ama ukanitungia sheria kwa nchi yangu ambayo ni nchi ambayo mimi I'm ruling my own country. Ndio pale ambapo Mwamerika akaona isiwe kesi, kwa sababu mimi ndio master kwenye ino dunia, ya kwamba mimi ndio mpiganaji mkuu wa hivi vita hapa duniani, nitakuonyesha mimi ni nani. Ndio pale ambapo Mwamerika akaanza kumpiga Mwiran, na Mwiran naye alipopigwa akalipiza mashambulizi kwa nchi za jirani ambazo tayari alikuwa ameziwarn kwa kuziambia kwamba kamwe kabisa msikubali Mwamerika kutumia kambi zenu za kijeshi kwenye ardhi yenu kupiga mimi. Endapo mtakubali ardhi yenu na anga zenu zikubalike kupiga Iran, basi sisi kama Iran pamoja na jeshi letu tutalipisha vipigo vikali sana dhidi yenu kwa sababu ya Mwamerika, kwa kosa ambalo sio la kwenu. Ndio pale ambapo Mwamerika alipotumia ardhi za Qatar, Saudi Arabia, Kuwait kwa kumpiga Mwamerika au Mwiran, ndio pale ambapo Mwiran pia vile vile akalipiza. Ndio vita vikaanza rasmi, na vita vilipoanza rasmi, Mwamerika alianza kupeana warning, vitisho wa takriban siku 10, vikaenda mpaka vikafika masaa 48, ikaenda mpaka akabidi akafika masaa 12, akaongeza tena kwa siku moja, na mwisho wa siku akaona kwamba wa Iran hawanunui vitisho ambavyo yeye anavitoa. Ndio pale ambapo akasema basi kama ni hivyo, tusitisheni vita hivi kwa siku 21 tuweze kuingia kwenye mazungumzo, na endapo mazungumzo yatakubalika, basi vita hivi vitaisha. Kwenye mazungumzo yale Muiran tayari alikuja akamwambia kwamba kama nataka mazungumzo haya yaendelee, basi tumwambie Muisrael aache vita ama aache mashambulizi kwa nchi ya Lebanon. Lakini Muisrael akasema kwamba mashambulizi dhidi ya Lebanon yataendelea. Kwa sababu gani? Yataendelea kwa sababu Mwamerika alisema tusitishe vita baina yetu sisi watatu ambao ni Mwamerika, Muisrael pamoja na Muiran, lakini Lebanon hakuwekwa kati yetu. So sisi kama Waisrael tutaendelea kulipua Lebanon. Ndio pale ambapo Muiran akamwambia kwamba basi yale matakwa ambayo mnayataka si lazima tuyaongee, kwa sababu tutakataa, kwa sababu nyinyi mnaonekana wazi kabisa mmeweka kidole chenu kwenye bunduki, mnataka tu sisi tutamke, muendelee kufyetua. Ndo baada ya mazungumzo, mwanachini wa rais wa Donald Trump ndani ya Amerika aliweza kuonekana kwa ghadhabu sana kwa kusema kwamba mazungumzo yamegonga mwamba na Muiran amekataa kabisa matakwa ya Mwamerika, ambao moja la takwa ambao Mwamerika alikuwa anataka ambao Muiran amelikataa katakata na kusema kwamba hawezi, lile takwa ambalo Mwamerika anataka Muiran asiweze kutengeneza vifaa vyovyote vya kutumia nuclear bomb. Wakati huo huo ikizingatiwa kwamba Mwamerika tayari alikuwa amejitokeza hadharani na kusema kwamba ameharibu vifaa vyote vya nuclear ndani ya Iran, lakini leo bado anaogopa Muiran ana uwezo wa kutengeneza nuclear. So swali ni kitu gani ambacho Mwamerika anakitaka kwa nchi ya Iran zaidi ambacho dunia nyingine ama nchi nyingine tofauti hapa duniani hawana? Kama ni nuclear ambayo Mwamerika anaitaka kwa nchi ya Iran, huyo Israel mwenyewe ako na nuclear, China wako na nuclear, South Korea wako na nuclear, North Korea sorry, wako na nuclear, France wako na nuclear, Spain wako na nuclear, Egypt wako na nuclear. Kwa nini asiende kwenye hizo nchi? Mbona atafute kutoka kwa nchi ya Iran? Have you tried to ask yourself that question? Nataka sote wawili, sote kwa mimi na wewe tuko wawili sasa, na wengine zaidi ambao tumekaribia 100,100 tuweze kujiuliza hilo swali, na endapo utapata jibu, tusisite kuja kwenye comment section hapo sehemu ya maoni na kuweka, ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho Mwamerika anakitaka kwa nchi ya Iran, na endapo atakipata, je, atasimamisha vita hivi ama ni mtu ambaye ataendelea kutokuwa kuaminika kama vile ambavyo Mwamiran alikuja akasema mara ya kwanza kwamba kamwe kabisa hao kama Iran hawawezi kumwamini Mwamerika pamoja na jeshi lake.